Naam.
Sadaka ya mwaka kwanza, mizimu inahitaji damu,
Nafahamu mkuu.
na sharti letu la mwisho ambao nalijua kubwa mwisho wa mwaka. Sasa hivi wakuu wanataka mtoto wako,
Eh?
wanataka mtoto wako wa damu.
Hapana wakulu. Mmefika mbali sana wakulu wangu. Mpaka kufikia kutaka kizazi changu? Hapana. Kwa nini isiwe kama miaka yote tunapofanya? Tunatoa sadaka kubwa za aina mbalimbali, lakini sio kizazi changu wakulu.
Ni swala ambalo haiwezekani. Hivi ndivyo ilivyopangwa hapa, lazima utoe mwanao.
Hapana wakulu, punguzeni ukali wa maneno. Hapana wakulu wangu, naomba niwasaidie jambo moja au tusaidiane. Uwaga kila mwaka tunatoa kafara la wanyama, iwe ng'ombe watatu iwe wanne, mimi niko tayari wakulu wangu. Naomba msichukue hatua kali ya kutaka kizazi changu wakulu. Niko tayari kwa sadaka aina yoyote, lakini si mtoto wangu. Nawaomba sana wakulu wangu.
Kafara mwaka inahitaji damu ya binadamu, na binadamu ambaye atakiwa mtoe ni mwanao.
Wakulu, nawaomba tena chonde, nawaomba, nawapigia magoti wakulu wangu. Naomba iwe kafara ya mnyama wa aina yoyote, iwe ngamia, ng'ombe, mbuzi ama kondoo, hata kadhalika na kuku. Mimi niko tayari wakulu wangu, lakini kwa watoto wangu wako wawili tu.
Hiyo haiwezekani. Sawa?
Sawa wakulu. Naomba basi wakulu mnipe siku mbili tu. Nipe siku mbili wakulu, niende nikatafakari hilo.
Haya. Mizimu inakukubalia. Inakupa siku mbili.
Nashukuru.
Sawa? Inakupa siku ngapi?
Mbili.
Haya, unaweza kaenda.
Haya, asante wakulu wangu.
Vipi? Mama, sasa mbona mimi sikuelewi? Yaani mimi sikuelewi kabisa yani mama.
Huwezi kunielewa. Na kama hutonielewa. Hivi nikuulize swali. Inakuwaje unaishi kwenye kijumba kidogo chini kama banda la kuku? Utajisikia?
Mama, unajua mimi unanichanganya. Yaani mimi unanichanganya. Mara maisha mabanda ya kuku, mabanda ya kuku. Sasa mabanda ya kuku amefuata nini?
Nisikilize. Maisha ni safari. Uende ukataka wewe ufike ama usifike. Hilo ni jukumu lako. Ila tambua maisha ya
Mama, unajua bado unanificha ficha. Yaani unanificha ficha kabisa, bado unanibana. Mama, atakuwa uniweke wazi mimi mtoto wako. Kwa nini lakini nafikia hatua ya kufichana fichana kiasi hichi? Kwani kuna nini ambacho kinaendelea?
Huwezi kunielewa. Hapo jichukulie mfano. Unatoka na ndoo yako kisimani. Jua kali, unatembea kilomita 15 bila kula kitu chochote. Utachukuliaje wewe?
Mama, bado unanifunga, unanichanganya. Natakiwa uniweke wazi mama, mimi mtoto wako. Sasa hivi unapokuwa unanikumba hivi.
Kelele! Nenda kalale.
Sasa mimi naendaje kwa nenda?
Nenda kalale.
Sawa sawa.
Mbona
Naona nimetoka kuna mshikaji wangu namsikilizia. Maana ananiweka tu na yeye hapo, unasema na napishe naye mara moja.
mama umelala naye leo?
Ya. Nimeonana naye asubuhi kapita hapa alikuwa na issue yangu moja hivi. Kaniwezesha madusko nini kasema.
Unajua mimi mwenzako mama simuelewi.
Kwani
Yaani simuelewi kabisa, yaani mama ana mambo ya ajabu. Yaani jana usiku ameniita ameniambia vitu vya ajabu, yaani mpaka amenitia pressure.
vitu gani?
Yaani mwenyewe simuelewi. Yaani kama mtu ambaye amechanganyikiwa yani. Unajua mtu aliyochanganyikiwa? Au wewe ulimuomba hela nyingi?
Unajua nini? Mimi nipo nimemuona kwa sababu hapa akatoka, tumekuja tumesalimiana nini fresh, kuna salio ambayo nilimuomba lile, kaniwezesha nalo. Tumeagana ya kasifa zake. Yuko vizuri kabisa yani kama kwenye hali yake tu ya kawaida.
Au ulimuomba hela muda mrefu eh?
Hamna, ni muda mchache tu kaniambia, nilimwambia kanipa mpunga fresh.
Mbona anachanganyikiwa changanyikiwa hivi?
Huwezi jua kwa sababu gani unajua? Bi mkubwa unajua na mambo mengi, hususan ya kimaendeleo. Kwa akili yake muda mwingi na kwa inafanya kazi sana katika kuangalia ni jinsi gani anaweza akapata pesa. Labda ndio maana ukaona labda hayuko sawa.
Natoa hela nyingi. Haya poa, ila mtu.
Wanangu, mimi nawaita tubadilishane mawazo kidogo. Unajua maisha ni safari ndefu, na msione haya majumba na fensi zake na kuta zake, majumba mazuri ya kifahari, lakini kuna siri nzito iliyomo ndani ya majumba haya. Sawa wanangu, kuna safari ndefu ya kupambana ya maisha ili upate vitu hivi ukavimiliki vikawe ni mali. Ukienda kichwa kichwa huwezi kuvimiliki. Ukiwa unapupa utaishia sakafuni. Inahitajika hekima na subira pia. Sawa wanangu? Kwa hivyo yaliyomo mengi ndani ya majumba haya zilizomo siri ndani. Ninawahusia jambo moja, pendane, muheshimiane, pia msaminiane. Kaka na dada, dada na kaka. We kaka ukimheshimu mdogo wako na ukimthamini, mtafanikiwa sana. Na dada ukimsikiliza kaka yako na kumtii, maisha yatakuwa mafupi sana kwako, rahisi mno. Kwa mimi nawatakia maisha mazuri yenye mafanikio pia. Huu ndio wasia wangu. Naombeni muende mkalale.
Sawa mama, nimekuelewa. Na nafikiri naweza kuyafanyia kazi.
Haya, usiku mwema.
Sawa.
Nawatakia usiku mwema.
Kaka. Mbona kama kuna kuelewa?
Kiukweli sikuelewi wala nini kwa sababu unajua siku hizi amekuwa na nao mno. Yaani anaongea vitu ambavyo yani havieleweki kabisa.
Mimi hata simuelewi mama yako. Maana kila siku sijui ni misemo yeye, mafumbo yeye na hau yeye. Sijui hata kuna nini. Maana mpaka muda mwingine anaongea maneno yake haya, mimi naona kama anataka kufa sasa hivi.
Ila unajua nini? Sio mimi sisi kama ni mbaya kwa sababu sisi ni watoto wake wa kipekee, tuko wawili. Na mwingine sioni kama ni mbaya kwamba yeye akianza kutuwaza sisi. Unajua hapo unazingatia yule ni mtu mzima. Kwa anapotuelekeza maana yake anatuandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Kwa hiyo sioni kama ni mbaya. Vipi?
Chumba hiki sio yeye, atakuwa kuna kama.
Kwa nini unazungumza hivyo?
Yaani sio muelewi. Mama anapenda ingie ndani. Alafu akitoka ndo anaona kama vile awaite, awaambie kitu hichi na hichi na hichi na hichi, anakuwa kama mtu ambaye mwehu. Mimi sio mwelewi nakwambia.
Wacha
Haya.
Kiasi kwamba muda mwingine anakuambia maneno unaweza ukasema bora uchanganye sukari na chumvi.
Una maana gani kusema hivyo?
Shati simuelewi. Yaani mamangu simuelewi, simuelewi kabisa. Unaweza kuongea naye kitu akakuuliza maswali mengine ya ajabu kiasi kwamba unajua kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho anakificha au kuna kitu kipo ndani yake lakini anashindwa kusema.
Ila usemayo ni ya kweli, kwa sababu hata mimi siku hizi simuelewi. Unakuta ukifanya hiki anakwambia hivi, yani dakika tu kakuchenjia na kukaripia, yani ghafla mimi mwenyewe naona simuelewi. Lakini mimi sidhani kwamba kitu hiko ndio kinakusababisha wewe unakaa hapa una move bila sababu, unakuwa na stress ambazo hazina maana. Kweli? Ni kulipuzia tu na kufanya yako.
Kumbuka yule ni mama yangu.
Hata kama lakini ndio utakaa mtu yani muda wote unakaa kuwa na mawazo. Kwa hiyo utakuwa unawaza hiko kitu muda wote. Haya, hatima yake itakuwa nini? Kama sio kujitafutia maradhi.
Mimi nahisi mama atakuwa na matatizo. Labda anajitahidi kutuficha sisi tusijue nini kinachoendelea kati yake. Ila natamani kujua kitu ambacho kinamsumbua mama yangu. Maana yaani sioni umuhimu wa kukosa furaha kwa mama yangu. Unasikia dada yake? Kiukweli ndio maana muda mwingi sana anakuwa na stress. Poa, mimi na shughuli.
Haya, na wewe endelea na shughuli zako, lakini sio kuwaza.
Wakulu, nimerudi kama mlivyoniambia. Nimekwenda nimelifanyia kazi kwa kina sana. Wakulu wangu, nimetafakari, nimeona siko tayari kutoa kizazi changu. Niko tayari kufa mimi mwenyewe, kwa sababu watoto wangu hawana hatia. Sio walilitafuta hili janga, nimelitafuta mimi mwenyewe. Sasa kila mtafuta janga hulila mwenyewe. Mimi niko tayari wakulu wangu nife mimi mwenyewe, kwa sababu ndo nimelilonda mwenyewe, lakini siko tayari kabisa kwa kizazi changu.
Sawa sawa, lakini taratibu zetu nadhani unazifahamu.
Naam wakulu, nazifahamu.
Kabla ya kufa natakiwa uambie nini watoto zako,
Nafahamu wakulu.
si unafahamu?
Naam,
Na nadhani unaelewa kwamba umebakisha siku mbili.
ni kweli wakulu wangu, ila ninaombi wakulu wangu moja tu kutoka kwenu. Naomba mniongeze muda ili nipate kucheza na watoto wangu, niwaage. Nawaomba sana wakulu, hususan yule wa kike bado ni mdogo, hajui kitu gani kinaendelea.
Sikiliza, hilo swala haliwezekani.
Hapana wakulu wangu, naomba muda kidogo.
Sawa? Hapana, haiwezekani.
Wakulu, naomba muda.
Atoka, nenda,
Wakulu, nipeni muda kidogo wakulu wangu.
nenda,
Jamani, naomba muda angalau siku mbili tena.
wewe, nenda.
Mama, una nini?
Wewe umeenda kumwona babu yako? Usiogope kumwona babu yako ndio wewe. Sokoni, sokoni. Sokoni umeenda? Nakuuliza sokoni umeenda?
Mama, una nini? Eh? Unapagawa?
Simu. Simu unayo? Simu unayo?
Mama, unaongea vitu gani?
Bibi yangu.
Mama, unazungumza nini?
Mzamama.
Mbona sikuelewi? Bibi, babu, mama, nani? Sikuelewi. Unamaanisha nini?
Bibi yangu mimi hapa anaumwa.
Mama, umepatwa na nini?
Bibi yangu. Nimekumbuka bibi yangu mzamama.
Bibi yako mzaa mama kafanyaje?
Bibi yangu.
Mama, wewe una bibi toka lini? Mbona sikuelewi? Mara bibi mara babu, mbona sikuelewi? Una tatizo gani? Wewe una bibi wewe? Una bibi?
Sina bibi. Basi babu. Na hisi ni baba yangu.
Wewe mwenyewe umefanyaje? Umefanya nini mama?
Ni mimi.
Umefanya nini? Wewe sawa, umefanya nini? Mama, hebu tuliza basi akili, uniambie una tatizo gani?
Babangu. Babangu.
Mama, una nini? Zungumza basi kitu kimoja mama, tukuelewe. Lakini unapozungumza tu babangu, mamangu, una nini? Mbona unataka kutuletea nini mama? Hebu niambie mamangu, una nini? Niambie mimi una nini? Eh?
Siku
Siku mbili mamangu, zimefanya nini? Mbona ah.
hazinitoshi. Siku mbili tu.
Okay, sawa, siku mbili zina nini? Una tatizo gani? Mama, unachanganya unajua? Mama. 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 Mama, una nini mamangu? Mama. Wewe Silvia? Mama. Mama. Mama, umepatwa nini mama? Amka. Mama, amka. Zungumza na mimi. Mama. Shida ni nini mamangu? Ah!
Usiwe na mawazo kiasi hicho. Huu ni ugonjwa tu wa kawaida. Mama atapona. Sawa mpenzi? Wifi, nilikuwa na mawazo ni lazima. Ukiangalia yule ni mamangu. Alafu isitoshe, mamangu ana hali mbaya sana. Na najisikia vibaya sana kuona mamangu hapo kwenye hali ile. Kingine mama hataki kwenda hospitali. Yaani ukimwambia swala la kwenda hospitali sawa sawa kama unampigia mbuzi gitaa. Mama haelewi. Wifi, ule ni ugonjwa tu kama ugonjwa mwingine wifi yangu. Usizani labda akiumwa atakufa, hafi. Nachokushauri kitu kimoja, sawa? Mchukue mama mpeleke hospitali. Najua hivi mamangu hawezi kufa ndio. Lakini hata nyinyi pia mnatakiwa mnisaidie kumconvince mama apate kwenda hospitali. Mnisaidie, peke yangu mimi siwezi. Maana muda mrefu sana namwambia mama twende hospitali. Lakini mama yeye anapitia huko anatokea huko, anapitia huko anatokea huko. Peke yangu siwezi, wifi, nisaidie. Nikwambie kitu, usimtegemee kakaako. Kakaako ana mambo mengi. Ila kwa ushauri wangu, mbembeleze sana mama. Mwisho wa siku atakuelewa. Umeelewa? Sawa. Usilie, sawa? Mama atapona. Sawa, safari njema. Sawa. Usiwe na mawazo kiasi hicho. Mama atapona, sawa? Sasa ukiwa na mawazo kiasi hicho, wewe ni mtoto wa kiume na mdogo wako kule ndani inakuwa.
Unajua nini? Mimi nafikiri napaswa kuwa na mawazo pia kwa sababu yule ni mama yangu. Hapo nampenda na muhitaji. Ukizingatia kwamba ugonjwa wake umekuja kiajabu ajabu. Mtu ghafla tu anazungumza anachokijua yeye, anaongea anachokijua yeye, kama mwehu. Na kibaya zaidi pale unapomwambia tu muende hospitali, Mtu ndiye anakuwa mkali kwa full bin dadi.
Yale ni maneno tu mpenzi wangu. Wewe ndo unatakiwa ushauri mama aende hospitali. Sasa ukikaa hapo na mawazo na kule wifi ndani ana mawazo, nani atampeleka mama hospitali? Eh? Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa ujikaze. Nadhani tumeelewana. Sawa?
Sawa, lakini mtu amekuwa mbishi. Mtu amekuwa haelewi. Yule ni mtu mzima unajua. Sisi kuweza kumforce yeye, yani kumfokea kwamba aende hospitali, unajua ni muda mwingine anatia aibu afu inatia na hasira. Mimi najitahidi kadri uwezo wangu. Huyo Silvia mwenyewe amekaa tu ndani analia, yani kila dakika analia analia, nafikiri inakuwaje hapa. Najitahidi lakini ndo vile. Alafu yule ni mzazi wangu, siwezi kumforce zaidi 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 na zaidi. Kwa inashindikana.
Baby, ule ni ugonjwa. Alafu mgonjwa yani mgonjwa anatakiwa afosiwe apelekwe hospitali. Sasa ukiendelea kukaa hapa mgonjwa yuko kule ndani yatakushinda. Na kuomba fanya uwezekanavyo mama apelekwe hospitali. Nadhani tumeelewana. Silvia naye kule ndani analia. Wewe mwenyewe umekaa hapo. Mpelekeni mgonjwa, mchukueni mgonjwa mumpeleke hospitali.
Sawa, tutajitahidi bwana. Mungu akutoe.
Sawa, twende, ila kazana hiyo, mpeleke mama hospitali.
Mwanangu, nimekuita hapa kwa jambo moja. Mimi sina muda mrefu, nitafariki. Kifo changu tayari ni kimya. Naomba nikukabidhi funguo. Baada ya kifo changu siku ya tatu, yaani ile siku ya kumaliza msiba, ndipo uende ukafungue kile chumba ambacho huwa ninaingia peke yangu. Sawa?
Mama, lakini mbona bado kujitabiria kufa wakati siku zako za kufa bado hazijafika? Unafikiri mimi nitabaki na nani mama?
Acha kulia, kuwa na moyo jasiri, wewe ni mkubwa na ya kesho naiona. Sawa, nisikilize. Utakapokwenda kufungua kile chumba, maelekezo yote utayapata ndani ya kile chumba. Ninachokusihi kitu kimoja, kuwa jasiri. Kuna vitu utakabiliana navyo baada ya kufa kwangu, tena vya kutisha ambao hutaweza kuvihimili. Sijui umenielewa? Ukitaka kuziokoa hizi mali zote, isipotee hata moja, kabiliana nayo. Vaa uhusika wa kiume, japo wewe ni mtoto wa kike. Umenielewa?
Nikuelewa mama.
Zingatia. Ukitaka hizi mali uendelee kuzitumia, wote muishi kiamani, ni kuzingatia yale utakayoelekezwa.
Mama, mimi siwezi kukaa peke yangu. Yaani siwezi kabisa.
Utaweza.
Siwezi.
Silvia, mbona unalia mami?
Linda, naona kabisa hali ya mamangu ndani mwe. Wewe mwenyewe unaona kabisa mama ni jinsi anapata tabu. Hata mimi pia najisikia vibaya kuona mamangu yupo kwenye hali ile. Sio kama napenda mimi kukaa nalialia kila muda, lakini naumia, alienda mwenzio. Unaona mamangu,
Utakiwa kuwa hivyo. Unatakiwa ujue kabisa kwamba mtu mzima anapokuwa hali ile, yaani sawa tu anarudi utotoni. Kwa mama anapokuwa anakwambia maneno hayo, sio kwamba ni kweli.
lakini maneno ya Mama anatia utata.
Una maana gani kusema hivyo?
Mama ana kauli ngumu Linda. Mama akiongea kitu, hata kama ingekuwa wewe ni mama yako, hata kama ingekuwa wewe ni mama yako, ni lazima tuongelia. Natamani ujue ni kiasi gani maumivu ambayo unayapata kwenye moyo wangu.
Sasa kauli gani hizo anazokuambia mama? Sasa unapaswa uniambie. Nipo mimi kwa ajili yako, niambie maneno gani?
Linda, nafikiri muda bado, ila muda ukifika utajua yote yale jinsi gani mwenzako nateseka kwenye moyo wangu. Naumia Linda.
Sasa wewe ukiwa unalia, kaka naye akiwa anawaza tu muda wote, mama yupo ndani, nadhani nini kitachoendelea? Tunatakiwa tushirikiane, tujue tunalisolve vipi hili tatizo. Sasa unadhani tukiendelea kukaa katika hali hii inakuwaje? Makolo, sikiza nikwambie kitu kimoja. Utakiwa kumaliza machozi yako ikiwa tuko jangwani na ikiwa bado safari inatuhusu kuendelea. Unapaswa uwe mvumilivu. Mama atakusaidia, usilie. Mama hatakufa. Yuko pamoja na sisi. Sio kwamba ni kweli unayoyasema. Makolo, basi ndani nikae.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, hali ya huyu mama sio nzuri. Na unajua kama masiala, unajua jana nimerudi nimekuta mtu ambaye kama anapiga piga kelele. Unaona eh? Namuuliza mama una shida gani? Tatizo ni nini? Vitu anavyoniambia ndugu yangu hata mtoto mdogo hawezi kuzungumza. Hata mtoto mdogo yule ambaye yaani hawezi kuzungumza. Yaani mtu ambaye kama amerukwa na akili, mwehu si mwehu, chizi si chizi. Hiki mara bibi, mara babu, mara sijui umeenda sokoni, mara sijui simu yangu iko. Yaani ni mtu ambaye kama anaweuka hivi. Sasa kiukweli imetia pressure dakika 0 na mtu kaanguka chini. Anguka chini na namuita pale, haitikio la nini. Sasa kajilalia ndani hapo. Yuko hoi yani.
Unajua kuna kitu kimoja ndugu, kwanza nikupe pole kwa sababu unajua mama yangu aliniambia kitu kimoja na mwenyewe nimeshuhudia kwamba unajua mtu mzima anapofikia ile hali ya utu uzima, hasa anapopata maradhi, kwanza kama huna moyo huwezi kumudu kabisa. Kuna bibi yangu mmoja alipata huko, ilikuwa saa nyingine hata mimi nikitoka kwa mfano, nikitoka da nikienda shamba hivi, anaweza akaniuliza hivi, we nani? We nani? Namuuliza mama, vipi, kwani mbona bibi, kwani mimi anijui? Bwana ndio hivyo, ashakuwa utu uzima na hivyo anauma uma, basi anashindwa wewe, ndio hivyo alivyo. Kuna ndio kutoka saa nyingine leo anaweza kuambia hivi, kesho akaamka akaanza tu kulia. Unajua? Ukashangaa bibi analia nini? Kesho kutwa ukaanza ukashangaa anaamka akang'ania kitu ambacho hana hata uwezo nacho. Sio, unaelewa ndugu yangu? Kwa mimi kwa ushauri ninayoona hapa, kwa sababu mimi nimeshakuja ndugu yako hapa, si bwana, mama anapeleka hospitali. Amshafanya hilo jambo?
Bado na jaribu.
Kaka, mama amezidiwa.
Eh?
Mama amezidiwa.
Linda, mama, Linda. Mama, mama. Linda, mama. Mama, Linda, mama. Linda, mama. Mama, jamani, mama. Linda, mama. Mama, Linda.
Ndani haionekani.
Unasemaje wewe?
Maiti imepotea. Mwili wa mama hauonekani.
Uhakika na unachokizungumza?
Mimi nikuogope nini?
Twende. Sasa hivi vitu vinawezekanaje? Eh?
Mimi hata sielewi, ndio nimechanganyikiwa. Mwenzako mimi nimechanganyikiwa. Maiti inapoteaje ndani?
Hakuna mtu yote anaoingia.
Kaka, mimi kila muda nimekaa pale, kila muda niko pale. Mtu anatokaje na maiti mimi nimekaa pale? Au anapitia wapi huyo mtu?
Mimi nashindwa hata kuelewa. Kwa nini kila kitu sisi? Eh? Kwa nini vitu vyote vinatukuta sisi? Tumefanya nini? Tuna dhambi gani kubwa ambazo tumefanya? Mbona mambo ya ajabu jamani? Maiti muda wote iko ndani. Leo hii tunaiti sasa hivi tunaambia kwamba hakuna. Kweli? Hao watu huko nje wamejaa, tunawaambia nini?
Yaani hata sijui nizungumzie nini. Sijui, yaani sijui. Sijui
Mbona nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa. Kitu ambacho huwezi kuamini ndugu yangu. Mwili wa mamangu unapoteaje ndani? Katika maisha yangu sijawahi kuona, sijawahi kushuhudia hata siku moja. Tumeiandaa maiti tukiwa wote, maiti iko ndani, tunaingia eti mamangu hayupo. Kwa nini watu wanatuhukumu sisi? Kwa nini wanatuhukumu sisi? Kwa nini mimi nitaenda nitawaambia nini watu waweze kunielewa? Nini nitakachoenda kuambia kaka? Eh? Jaribu kufikiria nini nitafanya, nini nitawaambia? Eh? Haijawahi kutokea. Yaani sijawahi kupitia situation mbaya kama hiyo nilopitia leo.
Kwa kweli hata mimi mwenyewe nashindwa hata kuelewa. Mimi tangia nikue mpaka sasa hivi nakuwa mwanaume sija kuona hicho kitu. Wallahi sija kuona hicho kitu. Tumeiandaa vizuri, tumeiweka sawa. Mara hii imepotea. Haiwezekani. Maiti potelee ndani.
Kaka. Kikubwa ni kuweza kunishauri nini ambacho naweza nikafanya. Umeona umati wote wamekuja kwa ajili ya kwenda kumzika mama yangu. Leo hii naanzaje kutoka eti kwenda kuambia eti jamani maiti haipo jamani jamani. Watanielewa vipi?
Kaka, mbona inaonekana mwili wa marehemu bado upo ndani? Hey, yani inaonekana ishapambwa tayari kwa kwenda kuzikwa.
Unasema kweli?
Haki ya Mungu, twendeni ndani mkamuone.
Wewe. Hebu usiteteme uzauza hapa.
Kweli, haki ya Mungu.
Usiteteme uzauza hapa.
Twendeni mkaone.
Rafiki yangu, usilie kiasi hicho. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na unapolia hivyo unamkufuru Mungu hivi. Sawa?
Kweli ni mipango ya Mungu hivi. Usome kifo kimkute mwenzio. Kifo kigumu hivi. Siamini kama leo mamangu ameniacha. Siamini kama leo nimebaki mimi na kakaangu tu. Siamini hatima maisha yetu inaelekea kwa wapi. Hivi mama yangu Nilitamani na mimi niendelee kumwona mamangu maisha yote. Lakini mamangu ameniacha peke yangu. Mama ameondoka hivi.
Usilie wifi yangu, usilie, usilie, usilie. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yeye kafata leo na sisi tutafata kesho. Tambua kuwa Mungu kampenda na sisi pia tulimpenda zaidi. Hatuna jinsi wifi yangu.
Mamangu mimi nimempenda pia. Naona kabisa mamangu hakustahili kufa kwa sasa hivi.
Hapana wifi, usiseme hivyo.
Mimi sijui nitaishije kwenye maisha haya, mamangu ndo hayupo tena.
Basi wifi yangu usilie, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, sawa?
Mimi naumia mwenzio.
Nakupenda wifi yangu.
Silivia ndugu yangu, unajua hakuna kipindi kigumu na wakati ambao watu wengi wanakufuru kama kipindi cha kuweza kuondokewa na wapendwa wao, watu ambao tuliishi nao, watu ambao tulikuwa tunacheka nao, tunafurahi pamoja hivyo. Lakini hata vitabu pia vinatuambia kwamba kifo ni ibada. Kwa mwanadamu yeyote ambaye amezaliwa anapaswa kufa pia. Hivyo si vyema kuweza kukaa na mawazo sana, kuweza kunani, lazima tukubaliane na hali, kwa sababu hata kama tutakuwa tunalia, tutalia kesho, tutalia kesho kutwa, tutalia mtondogoo, haimaanishi kwamba itakuja itabadilisha ukweli. Ukweli utabaki pale pale kwamba mama yetu hatuko naye tena duniani. Hata kama tutalia kwa kiasi gani, haitoweza kumrudisha mama yetu kuweza kuwepo duniani. Kikubwa tu ni kusihi au nikuombe mdogo wangu. Kipindi ambacho tuko nacho tunahitaji ustamilivu sana. Tunahitaji kuweza kufanya maamuzi kwa kuweza kushirikisha bongo zetu na si kukurupuka katika kufanya maamuzi yetu. Hivyo ni vyema tukawa katika hali ya utulivu ili mradi tuweze kupita katika kile kipindi kigumu, kwa sababu before mama kulikuwepo kuna baba ambaye naye ameshatangulia mbele za haki. Tulilia tukasahau, maisha yakaendelea. Halikadhalika kwa mama pia tumelia, tunachotakiwa tusahau ili mradi maisha yaweze kuendelea. I think umenielewa mdogo wangu.
Mimi nimekuelewa vizuri kaka. Kweli hata vitabu vinasemaga kwamba kila mwanzo siku zote ni magumu. Kila binadamu lazima atapitia yale yake. Lakini ni ngumu. Sio kirahisi rahisi kama unavyofikiria hivi. Siku chache tu toka kutokea kifo cha mama. Ni ngumu kuweza kusahau kirahisi kama unavyofikiria. Siwezi, yani shoti siwezi kukaa bila kumkumbuka mama. Maana mama tumemzoea, tulikuwa naye humu ndani, tumefanya naye mambo mengi. Siwezi kiukweli.
Unajua ni ngumu kweli, lakini labda tu nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Lazima tukubaliane na ukweli. Japo kuna watu ambao wanasema kwamba sio kila ukweli unaweza kaufurahia ndani ya moyo wako. Ukweli mwingine ni mwiba, unauma. Lakini hatuna budi kukubaliana na ukweli wa design kama hiyo. Hatuna budi kuweza kuupokea ukweli wa design kama hiyo. Kikubwa tukae tukijua kwamba mama yetu hayuko tena duniani. Tukae tukijua kwamba mama yetu hawezi tena kurudi duniani. Na safari ambayo yeye yuko nayo aloenda, basi na sisi tutapitia njia hiyo hiyo. Mimi nikutakie tu siku njema mdogo wangu. Mimi niko ndani napumzika.
Lakini hata kama haiwezekani kitu kama hicho kutokea. Yaani mimi nimehudhuria misiba mingi lakini huu too much. Haiwezekani maiti inakufa afu ghafla tu haionekani. Hapo hapo inaoshwa ndani na mtu asiyejulikana, unasikia tu maji yanamwagika. Hivi wewe kama kidogo.
Hivyo vitu vipo na vinazidi kutokea. Alafu si cha kushangaa sana ndugu yangu.
Wewe una maana gani usielewe?
Hivi vitu vipo na vinatokea.
Hata kama vinatokea sio kihivi, hii nyumba itakuwa ina namna. Yaani sio bure. Haki ya Mungu nakwambia. Hata kama hii nyumba.
Wewe Linda, unajua unapovua nguo pale hadharani afu mtu akaenda kukusimulia. Au unaonaje kuona mama yako anaoga ndani amevua nguo hadharani afu natoa nje siri zake? Naomba nikwambie kitu kimoja. Ulichokuwa unakiongea wewe na wifi nimevisikia vyote. Labda nikwambie, ni dhahiri kabisa unaonyesha kwamba umeshindwa kutunza siri za hii nyumba. Na umeshindwa kutunza siri zangu mimi ukaamua uzitoe nje. Labda nikwambie kitu kingine Linda, tena unisikilize kwa makini. Kwani hii nyumba ulichokifata ndo ukifate hicho hicho. Mambo mengine ya humu ndani wewe hayakuhusu. Sijui naongea tunaelewana, lakini fata kilichokuleta humu ndani. Vitu vya humu ndani wewe havikuhusu. Utakachokikuta humu ndani fanya kama vile hakikuhusu wala haukijui. Toka! Toka! Mwanamjalana kaukanikuvae.
Kama ulikubali kuchukua funguo kwa mama yako, nahisi umekubali kufuata masharti yangu, ndio? Ndio? Sharti yangu ni moja tu. Sharti yangu ni moja tu. Sawa? Inatakiwa utembee na kaka yako.
Mimi siwezi kutembea na kakaangu. Kumbukeni nani kakaangu? Mimi mnipunguzie shati. Hilo shati ni gumu sana mimi kwangu itaniwia ugumu. Naomba mnipunguzie hilo shati.
Wewe unataka mali? Unataka hizi mali umiliki? Unataka pesa zote zimiliki? Ah, basi naomba unisikilize tena. Inatakiwa utembee na kaka yako. Na singinevyo. Na vinginevyo. Narudia tena.